Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu. Hakuna Mungu,
Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu.
hakuna Mungu, hakuna Mungu, hakuna Mungu,
Mungu kama wewe,
hakuna Mungu,
Mungu kama wewe,
hakuna Mungu.
Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu.
Ninasema,
Asante,
ninasema,
asante,
nasema,
asante, ewe Mungu wangu.
mimi nasema,
Asante,
moyo wangu nashukuru Baba,
asante,
nasema
asante, ewe Mungu wangu.
tena, ninasema,
Asante, asante,
nasema
asante, ewe Mungu wangu.
tena, mimi nasema
Asante,
Baba, ninasema,
asante, asante, ewe Mungu wangu.
nasema sema, hakuna Mungu,
Mungu kama wewe,
hakuna Mungu,
Mungu kama wewe,
hakuna Mungu.
Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu.
Haleluya Bwana. Asante Yesu, asante Roho Mtakatifu. Kila mtu amehudumiwa kwa namna tofauti sana jioni ya leo. Mtumishi wa Mungu atufundisha tabia 6 za kuepuka wana wa Mungu. Lakini wakati mwingine tabia hizi zimekuwa ni sehemu ya maisha yetu. Ndio maana ndoto zetu zimeshindwa kufanikiwa. Ameongea eneo la uvivu na uzembe. Watu wa Mungu, ili ufanikiwe lazima uwe na bidii. Anasema uvivu unalipa sasa hivi, lakini bidii hulipa baadaye. Bidii ni uwekezaji. Kweli una ndoto, kweli una maono, mbona huna bidii? Amesema kama unataka kupika keki, kajifunze. Kama wewe ni mama lishe unapika, jifunze kupika vyakula vizuri. Kila mtu asema jamani, nataka chakula cha mtu fulani aliyeokoka. Tenda kubwa za upishi hupewa watu wa mataifa. Kwa nini hatutaki kujifunza? Uzoefu ulio nao hautoshi, jifunze. Sema, mimi vitumbua vyangu tangia mwaka 2007 napika vitumbua. Je, vinauzika? Kwani wengine wanauza, wewe hauzi? Jifunze. Wenzako siku hizi wanaweka nazi, wanaweka iliki, hawaweki dona, wanaweka mchele peke yake. Wewe unawekaga dona upate faida kubwa, unaharibu biashara. Jifunze. Unapanga nyanya chini zimeoza, juu ni safi, unajitapeli mwenyewe, mtu akinunua harudi tena.
Unaweka vitunguu inaonekana ni sado kubwa, lakini chini umeweka mifuko. Huo ni utapeli. Jifunze. Lakini kujifunza huku pia kunahitajika uaminifu. Umepewa tenda ya kupika, nitapika pilau, nitapika kuku, nitapika na kisamvu, vile vitu vipeleke, usipeleke vipapatio. Haleluya. Naona kanisa kimya. Mmenielewa zaidi, mpigie Yesu makofi ya shangwe. Maandazi yako ni mabaya, ni dhaifu. Ndani umesukuma mpaka limekuwa ni ndani hakuna kitu. Unataka upate faida kubwa, unaharibu. Ifunze kupika maandazi mazuri, yana nazi, yana iliki, ndani yana nyama nyama yamejaa. Nikupe siri, mimi nanunua maandazi yangu mahali fulani huko mjini. Kibona anajua. Jumapili nikitoka hapa, aka na maandazi bomba. Kapika mtu ambaye si mcha Mungu, lakini nayafuata huko mjini. Akiona tu haleluya mama, nikufungie mangapi? Nifungie hata 10. Nayafuata mjini mandazi. Haleluya. Mtu wa Mungu ukipita unasukuma ndani hamna kitu, hautauza, hautaneemeka. Katika yote jifunze kuwa mwaminifu. Haleluya. Lingine watu wa Mungu, uvivu. Tumesikia hapa watu wenye pesa leo wanaamka mapema saa 12 tukishaamka. Wewe unaamka saa 4, una kitu gani wewe? Saa 4 tunakupigia simu. Askofu ndio naamka. Wewe acha uvivu. Bwana asifiwe. Lazima tubadilike. Unaamka saa 4. Haleluya Bwana. Sina unga, sina maharage, lakini Mungu atafanya. Atafanya kivipi wewe ndugu yangu? Fanya kazi. Bwana amesema asiyefanya kazi na asile. Wewe unakula nini unafanya kazi? Haleluya. Nataka watu waaminifu jioni ya leo watakaosema uvivu sitaki. Kazi ambayo Bwana amenipa nitafanya kwa uaminifu. Na wewe ambaye akili yako bado huna maono, leo Bwana atakupa maono leo. Ataleta wazo. Usinie mambo makubwa. Bwana asifiwe. Mwalimu amesema usijilinganishe, epuka kujifananisha. Kujilinganisha watu wa Mungu kumwapelekea pabaya, wana madeni mabaya. Mimi nitakuwa kama fulani, kile kiatu mpaka nikipate. Anafika kiatu kinauzwa 60,000. Yeye ana 100,000, anatoa 60,000, abaki na 40, 40 haitoshi, enda kukopa tena. Watoto wa nyumbani wamevaa viatu. Ni ujinga. Ishi kama wewe. Wewe ni wewe, jitafute, wewe ni wewe. Haleluya. Mtu anashuhudia, jamani, namshukuru Bwana, hakika amefungua milango yangu, kampuni yangu inafanya vizuri sana, nimenunua semi 3. Mwenzangu, semi 3. Walokole sasa hivi wanakuja kukopa. Nikopeshe milioni 2 ndugu yangu. Si ulishuhudia pale? Si ulishuhudia? Siku hizi mpaka watu wengine hawashuhudiagi mwenzangu. Bwana asifiwe. Kaa kama wewe. Bwana anakutaka wewe jinsi ulivyo wewe.
Mama, weka genge la nyanya, uza nyanya. Usikae tu hivi hivi, weka nyanya, weka vitunguu, weka mchicha, weka bamia. Asubuhi unaamka kwenye genge lako unaanza kuimba pale, unamtaja Mungu pale, unashangaa yani vitu vinakwenda, unatoka kwenye genge unakwenda hatua nyingine, kutoka kuna duka. Usikae tu. Haleluya. Unapanga asubuhi nyanya pale, vitunguu pale, unaimba ni Bwana, ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, kuna mwingine kama ni Bwana, ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, kuna mwingine kama ukimuita ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, kuna mwingine kama ni Bwana, ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, kuna mwingine kama moyoni ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Haleluya! Unapanda kidogo kidogo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mimi nikushuhudia siku moja hapa kwamba wakati fulani nilikuwa nimeajiriwa. Haleluya. Mama aliyelala Dr. Gertrude Rwakatare akanipigia simu. Mwanangu uko wapi? Nikamwambia mama niko kazini. Nataka nikutume, naomba uketi. Nataka nikutume. Nikamwambia sema mama. Akaniambia nataka kuku 500. Nikasema huyu mama wakati huo ni mgeni, nilikuwa nimekaa nje kama miaka 5 hivi. Ndio Dar es Salaam tu kuku napata kuku wapi? Bwana asifiwe. Nilikuwa na mtu akaniambia usikatae hiyo kazi, usikatae. Nikamwambia mama sawa, naweza lini unataka mamangu kuku? Akaniambia nataka siku ya Jumamosi. Mama bila shaka nitakuletea. Sijui atapata wapi. Haleluya. Yule mtu akanipeleka, nakumbuka Tabata huko ndani ndani huko. Akakuta watu wanafuga huko, akanipa 15 wakachinjwa wakamaliza. Nini nikapeleka huko kwa mama, mama huko hawa hapa. Ha, umefanya kazi nzuri sana. Bei gani? Bei sijui ya kumwambia. Sina uzoefu. Haleluya. Nikamwambia yule mtu tuuze bei gani? Akaniambia bei kadhaa. Mama ni shilingi kadhaa. Bila shaka njoo uchukue mwanangu. Kaenda nikachukua pesa, akaniambia basi nakuongeza na nyingine hizi hapa. Bwana asifiwe sana. Baada ya muda ananipigia simu tena, nataka kuku wengine. Nikapata wazo, kwa nini ninunue kwa watu mimi nisifuge kwangu mwenyewe? Haleluya. Nikaenda kwa kaka yangu mmoja nikamuomba, alikuwa na sehemu nzuri na maji na umeme, akanipa. Nikatengeneza mabanda mazuri ya kuku. Bwana asifiwe sana. Baada ya muda Bwana akaniambia hapana, usikae kwa mtu, nenda kwenye eneo lako mwenyewe, kaanze, hata kama hakuna umeme, kaanze. Msikie Bwana kuanzia leo kwa jina la Yesu. Mungu wakati mwingine anaongea nawe kwa njia ya wazo tu. Nikaenda nikaanza na kuku 200, kuku 500, kuku 800, kuku 2000, kuku 15,000, kuku 20,000. Bwana asifiwe sana. Kwa wakulima wanajua si kazi nyepesi mjini hapa. Haleluya. Baadaye nikapata wazo kwa rafiki yangu, akaniambia achana na kuku wa nyama, weka layers. Haleluya. Ujifunze kwa watu wengine. Nikaenda kujifunza kwa mtu mwingine, akanielekeza, nikamsikia, nikaanza kufuga layers 2000, 5000, 6000, 8000, 10,000, 20,000, 30,000. Haleluya. Nikaenda kujifunza, akaniambia usiweke chini, mayai yanakuwa machafu, siku hizi wanakaa juu, mayai yanakuwa safi. Haleluya. Penda kujifunza hapo ulipo, haujafika bado. Haleluya. Sasa hivi mjini hapa aka mwenzangu 200 200 sikosi. Aka. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Lakini mwalimu ameongea jambo la msingi sana, akasema tuombee wateja wetu. Mtu akinunua bidhaa kwako umwombee. Kabla hujatoa bidhaa yako kwenda sokoni, iombee. Watakaonunua, watakaokula, wakabarikiwe, warudi tena. Mimi ningepeleka maeso kwa sababu haya mama Mgeta aweke kwanza hapa, kwa sababu haya yanaisha haraka. Weka kwanza haya hapa. Kumbe yanaisha haraka. Ninayaombea. Ninaombea wateja wangu wabarikiwe, wapate pesa zaidi, warudi tena. Haleluya. Lakini mlokole apeleka tu vitu sokoni ku. Asubuhi suki hata hujanawa uso, hata hujaomba. Nimechelewa Kariakoo. Jamani dada imeshaondoka. Wewe vipi wewe? Litie jina la Bwana. Haleluya. Nataka watu ambao wanasema Mungu, mimi sina wazo. Ndoto yangu imepotea. Hata hapa nilipo sijui cha kufanya. Pita mbele hapa. Usishangae, pita mbele, Bwana akupe wazo la kufanya kazi. Ufanyeje? Upate pesa ya kwako. Mambo ya kuepuka, mambo ya kuyaacha, mambo ya kukataa. Haleluya Bwana. Haleluya Bwana. Asante Roho Mtakatifu. Roho wa Bwana, weka wazo jipya kwa watu hawa, wazo lenye faida. Wafanye kazi kwa bidii, kwa mioyo yao yote, e Bwana, wasiwe tegemezi. Roho Mtakatifu asante. Roho wa Mungu asante. Kwenye mambo yale ya kuepuka, Bwana wakaepuke. Waepuke anasa, waepuke kujilinganisha, waepuke uzembe, waepuke uvivu. Haleluya Bwana, asante. Asante Roho wa Bwana, asante Roho wa Bwana, asante Roho wa Bwana. Na kuinulia macho yangu, na kuinulia juu, na inua macho, na kuinulia macho yangu, na kuinulia juu, na inua macho, na kuinulia macho yangu, na kuinulia mimi nainua macho, na kuinulia macho yangu, na kuinulia juu. Sina mwingine, na kuinulia macho yangu, na kuinulia mimi nainua macho, na kuinulia macho yangu,
Yangu na kuinulia juu, mtakatifu na kuinulia macho yangu na kuinulia juu, Simba wa Yuda na kuinulia macho yangu na kuinulia juu, mtakatifu na kuinulia macho yangu na kuinulia juu, wewe unaweza na kuinulia macho yangu na kuinulia juu.
Ni wewe mwenye uweza na kukimbilia wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe mwenye uweza, twakukimbilia wewe. Wa Yuda, ni wewe mwenye uweza, Mwokozi wangu, twakukimbilia wewe. Oh, ni wewe mwenye uwezo Bwana, twakukimbilia wewe. Ni wewe Simba wa Yuda, kiongozi wangu mimi, Baba ni wewe. Ni wewe mwenye uwezo, Baba yangu, twakukimbilia wewe. Baba ni wewe. Ni wewe mwenye uweza, Baba, Baba, twakukimbilia wewe. Baba ni wewe. Ni wewe mwenye uweza, twakukimbilia wewe. Oh, ni wewe baba wa yatima, tena ni mume wa wajane, Baba ni wewe. Ni wewe mwenye uweza, twakukimbilia wewe.
Naomba usimame,
Ni wewe mwenye uweza, twakukimbilia wewe.
Kanisa usimame,
Ni wewe mwenye uweza, twakukimbilia wewe.
Naomba makofi yako,
Ni wewe mwenye uweza, twakukimbilia wewe.
Tena piga makofi,
Ni wewe mwenye uweza, twakukimbilia wewe.
Moyo wangu unasema
Ni wewe mwenye uwezo, twakukimbilia wewe.
Kanisa linasema
Ni wewe mwenye uweza, twakukimbilia wewe.
Vijana wanasema
Ni wewe mwenye uweza, twakukimbilia wewe.
Moyo wangu unasema
Ni wewe mwenye uweza, twakukimbilia wewe.
Na Shilo tunasema
Ni wewe mwenye uweza, twakukimbilia wewe.
Oh, Mungu wa Shilo,
Ni wewe mwenye uweza, twakukimbilia wewe.
Vijana wanasema
Ni wewe mwenye uweza, twakukimbilia wewe.
Wababa wanasema
Ni wewe mwenye uweza, twakukimbilia wewe.
Wachungaji wanasema
Ni wewe mwenye uweza, twakukimbilia wewe.
Na Shilo tunasema
Ni wewe mwenye uweza, twakukimbilia wewe.
Haleluya!
Haleluya.
Shilo,
Neema imefunuliwa.
Shilo,
Neema imefunuliwa.
Hebu mpigie Yesu makofi ya shangwe, hakika neema imefunuliwa. Kesho siku ya ngapi jamani? Ya ngapi? Siku ya tano. Kesho. China kesho. Yaani kesho. Kesho. Sema kesho. Kesho. Yaani kitaumana hapa.
Kitaumana hapa kesho. Watu wa Mungu, nikwambie kitu. Mungu yuko mahali hapa. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Ingia na uhakika wa kupokea. Kesho, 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 kesho. Kesho ni kitu kingine kabisa. Kitu cha tofauti kabisa. Kama unaamini neno haya, mpigie Yesu makofi ya shangwe. Hebu mwalike jirani yako, mwalike rafiki yako, mwalike ndugu yako, mwambie Shilo kumenoga. Bwana asifiwe sana. Wakati huu nimkaribishe kiongozi wa ibada aendelee na matangazo ambayo yanaendelea. Karibu sana, Mungu akubariki sana. Haleluya.
Asante sana, mpigie makofi askofu. Asante sana, makofi ya kutosha kabisa. Najisikia kuvimba ndani ya Yesu. Awali ya yote, kwanza nimshukuru Mungu kwa ajili ya Shilo ya 2022. Yule mwalimu anakupa kitu, hiyo evaluation unayokwenda nayo kuifanya mwenyewe unaona kabisa unatakiwa unyoke inapotakiwa. Naomba unisikilize kidogo, naomba unisikilize kidogo. Ibada ya kesho mchana wachungaji wetu watatuongoza kuanzia saa 4. Saa 4 kamili tunaanza maombi, tunamaliza saa 5. Amen. Then kutoka saa 5 atasimama mchungaji wa kwanza, atamaliza saa 6. Na saa 6 atamaliza kwenda saa 7 mpaka 7:30 tunakuwa tumemaliza session ya kwanza. Session ya pili tunaingia jioni. Jioni tutakuwa na wageni wetu watakuwa wameshaingia hapa. Apostle T Mwangi kutoka Nairobi, Kenya atakuwepo hapa kesho. Askofu ameshakwambia kesho kitaumana, kitaumana kweli kweli. Huyu askofu unayemuona hapa leo, si umeona kilivyotibuka leo? Kesho ana moto mara 10 zaidi ya huu uliouona leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo mchana tutakuwa tunaanza na Nicholas Matemba, mchungaji wetu wa nyumbani, lakini pia tutamaliza na mchungaji Stanley Unko kwa mida ile ya kwenda lunch time, mida ya chakula cha mchana kwa mchana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini pia tutakuwa na mwalimu Msungu kutoka Dodoma, kanda ya kati, na utaona utamu unaoendelea hapa. Nakwambiaje, kesho tuwai. Hilo tu ndo ninalosisitiza. Tujitahidi kufanya nini? Kuwai. Maana yajayo ni makubwa kuliko unavyofikiria. Kesho wai mapema. Saa 4 kamili hapa. Niombe mtu wangu wa vyombo aniwashie vyombo mapema, ile saa 4 ikigonga tu, na timu ya wanaoinjilisti hapa tunakinukisha mpaka shetani asituone kabisa kwenye hili eneo, tusionekane kabisa kwa shetani, tuonekane mbinguni tu kwa Yesu Kristo anayetupenda. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kusema maneno haya, basi nikamwalike mchungaji wangu Elizabeth Undole ahairishe ibada hii.
Jina lako libarikiwe Mungu mwaminifu ambaye umekuwa pamoja nasi tangu tulipoingia imani mwako. Tumekuona Roho Mtakatifu ukituhudumia kikamilifu. Asante mwalimu kutufundisha mambo makubwa mazito ambayo Bwana Yesu mengine ndio kwa mara ya kwanza masikio yanasikia, lakini Bwana kwa kuwa una kusudi jema kwa ajili yetu, haya mafundisho tuliyojifunza leo, na Mungu naamini kuna njia tayari imepatikana na tunakwenda kupenya, kwa sababu tutakuwa na maarifa kupitia mafundisho haya. Asante kwa ajili ya askofu wetu ambaye amesema nasi maneno mengi, maneno ambayo yameinua mioyo yetu. Asante kwa huduma ya uponyaji ambayo watu wengi wamehudumiwa jioni ya leo. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya Mwalimu Paul. Tumekuona Mungu katika mafundisho yake. Vivyo hivyo tumekuona katika ushirika wetu na umoja wetu kwamba umetuhudumia kila mmoja kwa jinsi yake. Tunakurudishia sifa kwa sababu mioyo yetu sasa inaondoka ikikushangilia Mungu kwa sababu umetujibu Shilo 2022. Sante kwa ajili ya wakati huu. Bwana, ninakusihi tena kwa ajili ya siku ya kesho. Ondoa kila kipingamizi ambacho kinaweza kikazuia kuja kwetu mahali hapa.
Baba, katika jina la Yesu, lolote ambalo shetani alikusudia lisipate nafasi ya kupinga nafasi ambayo umetupa, ambayo ni mara moja kwa mwaka. Kawatumie tena walimu ambao Bwana siku ya kesho watasimama nasi. Tunahitaji tena neema yako, kafungue masikio ya rohoni ili kwamba tukuelewe kwa lugha utakayosema nasi. Sante kwa wachungaji wa matawi, asante kwa wachungaji wa mahali hapa, asante kwa kila mtumishi na asante kwa kila mwamini. Huimidiwe na kuinuliwa, twajiweka mikononi mwako. Neema yako ambayo imefunuliwa ikaandamane nasi hadi majumbani kwetu na katika vyombo vya usafiri, ukatusafirishe salama. Ni kwa jina kuu la Yesu Kristo Mwokozi nimeomba na kushukuru, na kila mwenye pumzi aseme amen. Amen.